Kama pokea sifa zetu, Yesu pokea sifa zetu, pokea sifa zetu, Yesu pokea sifa zetu, Yesu pokea sala zetu, Yesu pokea sala zetu, pokea sala zetu, Yesu pokea sala zetu. Oh, hakuna upendo kama wako, hakuna kama wako, hakuna upendo wama wako, hakuna upendo kama oh, hakuna ufunuo kama wako, hakuna kama wako, hakuna ufunuo kama wako, hakuna ufunuo kama wako.
Ufunuo kama wa Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu, tunataka kuhimidi jina lako na kulienzi, kwa sababu wewe ni Mungu wa kuabudiwa, wewe ndiwe mfalme mwenye uweza wote na mamlaka. Ni asante Baba kwa sababu imekupendeza tukaweza kuwa na ushirika ambao unazunguka neno lako ambalo mwenyewe umelifunua. Umefunua mkono wako kwetu Bwana. Ninaomba Bwana uweze kunena na mioyo yetu, tusaidie Bwana kuzidi kuimarika katika hii imani ambayo umerejeshea watakatifu. Mungu wetu, tunatazamia kuwa na kimo cha Yesu Kristo, na hivi karibuni Bwana unyakuo utatokea Bwana. Tusaidie kuwa ni watu ambao wanastahili, watu ambao wamejengwa na neno na wamekuwa na umbo na kimo cha Yesu Kristo. Asante Baba, ninaomba ya kwamba uweze kuponya mioyo yetu na uweze kutusaidia kwa kila njia. Usamehe dhambi zetu Bwana, na uoshe nafsi zetu na nia zetu Bwana, na kuondoa hatia ya kila aina. Tuvike na haki yako ili tuweze kuwa na ujasiri hata tukinena nawe. Tunasalimisha yote mkononi mwako na kuweka yote chini ya mamlaka yako, na ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo, na ningetaka tufungue Biblia zetu katika waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana na mlango wa kwanza, tuweze kusoma mistari ya kwanza 7. Biblia inasema, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona tena tuwashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia tuwahubiri nanyi na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Na haya tuwaandikia ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba tuwashirikiana naye, tena tukinenda gizani, tuwasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, Tuwashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Bwana aongeze baraka kwa usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya ushirika wa wateule, the fellowship of the elect, ushirika wa wateule. Naona maandiko hapo yakisema ya kwamba ili tuweze kuwa na ushirika na ili tuweze kutakaswa kwa damu, ni lazima tutembee katika nuru. Na nuru tunajua ni neno la wakati likiwa limefanywa hai. Wakati tunatembea katika hilo nuru, na hilo neno la wakati likiwa limefanywa hai, hapo ndipo tunatakaswa na damu ya Yesu Kristo, na hapo ndipo tunaweza kuwa na ushirikiano ama ushirika mmoja na mwingine. Na tukiongea juu ya ushirika wa wateule katika hii dunia, kuna shirika za kila aina. There are fellowships of all kinds. Kuna watu ambao wana ushirika wa kidini miongoni mwao. Kuna watu wengine ambao wanaitwa secret societies, yaani ni watu ambao wanafanya mambo ya siri na hawataki kujulikana, kama vile inasemekana mambo ya Masonic na Illuminati na watu wengine secret societies. Na wale ambao ni washirika wa mambo hayo wana ushirika wao kwa wao kwa sababu kuna vitu ambavyo wanashiriki pamoja. Watu wengine wanaweza kuwa na ushirika kwa sababu ni wa taaluma fulani, profession, yani taaluma fulani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaweza kuwaleta pamoja na wanaweza kujadiliana juu ya mambo hayo na kuwa na ushirika mara kwa mara. Kwa hivyo katika hii dunia kuna ushirika ama kuna shirika aina mbalimbali. Na ili watu waweze kuwa na ushirika inamaanisha ya kwamba kuna kitu ambacho wanashiriki pamoja. There is something in common. Kuna kitu ambacho wote wanashika cha pamoja, na hiyo ndiyo sababu wanawezeshwa kuwa na ushirika. Lazima kuna kitu ambacho wanacho kwa pamoja. Kwa mfano tukisoma hili andiko Mathayo 24, Mathayo 24, ningetaka tusome pale. Si andiko ambalo hatulifahamu, ni baadhi ya yale maandiko huwa tunasoma mara nyingi ama kutaja. Mathayo 24 na mstari wa 28, wakati Yesu kwanza alitoa tahadhari juu ya manabii wa uongo na akasema msiende kwa kila kusanyiko kwa sababu mmesikia ikisemekana Kristo yuko jangwani ama yuko mahali fulani. Baadaye Yesu akasema hivi, mahali waaminiwa watapatikana. Wakati mikutano ya wahudumu wa uongo na manabii wa uongo inaendelea wakati wa mwisho katika ulimwengu, wateule watakuwa wapi? Inasema hivi mstari wa 28, kwa kuwa popote popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Na popote inamaanisha ni mahali popote ambapo waaminio wanashirikiana kwa ajili ya neno ambalo limefunuliwa. Inaweza kuwa hapa, mahali pengine, mahali pengine, na waaminio wanakuja pale kwa sababu ya neno ambalo limefunuliwa. Anasema tai watakusanyika mahali pale. Na tunajua wakati nabii akijibu swali la mtu mmoja ambaye alitaka kujua mzoga ni nini na tai ni akina nani, kasema mzoga ni neno la majira haya ambalo Mungu amefunua, the fresh word. Na tai ni mwaminio halisi ambaye desturi yake ni kufuata uzima. Yaani tai hawezi kuishi kwa mambo ya kale. Desturi ya tai ni kufuata uzima kila mahali ambapo uzima unaenda, anafuatana na ule uzima. Sasa inaonesha hivi, mahali mzoga utakuwepo, tai watakusanyika mahali pale. Inabidi wawe ni watu aina moja ili waweze kukusanyika mahali pale. Unaona ya kwamba kuna watu wanashirikiana hapo wanaitwa wanatai, na kuna kitu ambacho kinawaleta pamoja kinaitwa mzoga, neno ambalo limefunuliwa, na wao ni wanatai. Wanaweza kuwa na ushirika kuzunguka hilo neno ambalo limefunuliwa. Ndio maana nasema hivi, lazima watu wawe ni wa aina moja ili waweze kuwa na ushirika wao kwa wao. Lazima waweze kuwa ni watu wa aina moja ili waweze kuwa na ushirika. Na ni lazima kuwe na kitu ambacho ni common, yani kinawaunganisha wote, kinawaleta pamoja ili waweze kushirikiana, kwa sababu kuna kitu ambacho wote wanashikilia. Hiyo ndio sababu wanawezeshwa kuwa na ushirika. Na watu hawawezi kuwa na ushirika mpaka waingie katika hilo kundi ambalo linashirikiana juu ya hilo jambo. Kile tunaweza kusema kwa Kiingereza initiation. They must be initiated into that. Hata katika mambo ya kawaida, mambo ya watu wa dunia, kuna mahali huwezi kuingia miongoni mwa watu na ushirikiane na hawa watu isipokuwa kuna mambo umetimiza, na hayo umetimiza ni ya kuonesha ya kwamba umekuwa initiated ama umeingizwa katika hilo kundi. Kuna wazee unaweza kwenda upate mahali, na hata ukiwa mzee wakuambie huwezi kuingia hapa kwa sababu hujaleta kondoo. Lazima ulete kondoo na tutoe sadaka huyo kondoo, ili sasa tukiingiza katika hili kundi, sasa unaweza kuwa mndani, insider, na sasa unaweza kushirikishwa yale mambo ya ndani. Lakini sasa kama hujatoa, wewe uko kule pembeni. Hiyo ni ritual. Yaani kuna taratibu watu wa dunia wanatumia kuweza kukuingiza katika vikundi vyao ili uweze kushiriki yale mambo wanasema ni mambo ya ndani. Na ni vikundi vya kila aina. Kuna taratibu ambazo zinafanyika. Alafu unaingizwa mle ndani, sasa unakuwa ni mmoja wa kushiriki siri za hao watu. Na hivyo ndivyo ilivyo upande huu wa Mungu, kwa sababu ule ni upande wa shetani, tunajua hivyo. Ni upande wa shetani, na wangetaka mtu aingie katika kundi lao ambao hajapitia zile taratibu. Wengine mpaka wanaaminishwa kiapo ili kwamba hakuna siku watatoa nje siri za kundi hilo. Na hivyo ndivyo ilivyo tukija kwa mwaminio, ya kwamba lazima uingizwe mahali hapo na mwingine aingizwe hapo ili kuweze kuwa na ushirika kwa njia halisi, ushirika wa waaminio, the fellowship of the elect of God. Sio kama lile jambo ambalo Katoliki wanasema communion of the saints, wakati wanaleta kile wanaita imani ya mitume, kukariri yale mambo. Ninaamini kanisa Katoliki, Yesu Kristo alikufa akafufuliwa siku ya tatu. Nabii anasema hiyo inaitwa Apostles' Creed, hakuna jambo kama hilo katika Biblia. Alafu inamalizia kusema ya kwamba ninaamini ushirika wa watakatifu, I believe in the communion of the saints. Lakini ujue wakati Katoliki anasema hivyo, anamaanisha kuongea na wafu, kwa sababu Mkatoliki huwezi kuwa mtakatifu ili mradi uko hai. Lazima uwe umekufa na miaka imeenda mingi sana, na papa wa siku hiyo ametoa ilani ya kwamba, ametoa notice ya kwamba kuna sherehe itafanywa kukufanya mtakatifu baada ya kufa kwa miaka mingi. Na nabii anasema Ukatoliki ndio ibada ya sanamu ya hali ya juu sana katika ulimwengu, ibada ya mizimu, devil worship, eh? Kwa sababu chochote ambacho kinadai kuongea na wale waliokufa, anasema ni ibada ya shetani, ni ibada ya mizimu, anasema hivyo. Lakini wakati Paulo alikuwa anaandikia watakatifu barua, kwa mfano ukisoma waraka wa Waefeso, Biblia inasema ya kwamba kwa watakatifu walio Efeso saa hii sasa, si watu waliokufa miaka mia kadhaa iliyopita, ni watu ambao saa hii wako hai, na hao ndio wanaitwa watakatifu, kwa sababu nabii anatuambia maana ya mtakatifu ni mmoja ambaye ametakaswa. It means a sanctified one. Huyo ndiye anaitwa saint. Na sasa sisi tukiwa hapa ni watakatifu wa Mungu, hatungoji kufa ndio siku moja tuweze kuwa watakatifu. Hiyo ni ibada ya sanamu, huo ni Ukatoliki. Kwa hivyo wakati unaongea juu ya ushirika wa wateule wa Mungu, kwa sababu Mungu anataka wateule waweze kuwa na ushirika. Na hiyo ndio sababu unaona wakati akina Danieli, Meshach, Shadrach na Abednego walitekwa kutoka nchi ya Yuda wakapelekwa kule Babeli, kwa sababu wamepelekwa miongoni mwa watu ambao wanaabudu sanamu, watu wasiomjua Mungu aliye hai, basi ilibidi wao wanatafutana sana kwa juhudi nyingi mara kwa mara waweze kuwa na ushirika. Hata kama itagharimu mtu aende mbali sana, kama itamchukua Danieli, itamgharimu kwenda mbali sana kukutana na akina Meshach, inabidi afanye hivyo kwa sababu hao ndio watu wa aina yake. Na ni kama kwenda kanisa, mtu ambaye anapenda Mungu inaweza kuwa mahali ambapo yuko hapo karibu hakuna kanisa ambalo anaweza kushiriki, labda ni madhehebu yako pale, na sasa kanisa mahali anaweza kushiriki ni mbali sana, ama ni mbali kiasi tuseme hivyo, na hata hesabu gharama kama ni mtu ambaye anapenda Mungu.
Lakini kama hapendi Mungu, ni mwaminio tu wa desturi, atasema hili kanisa liko mbali sana. Si Mungu ni moja tu. Hata nikiingia hapa kwa Baptist, si Mungu atanisikia? Huyo si mtu ambaye anapenda Mungu. Kwa sababu huwezi kushirikiana na kitu ambacho si aina yako. Unashirikiana na kitu ambacho ni aina yako, na Mungu kwa sababu anaona nia ya moyo wako, hata hiyo gharama, ama tuseme kama ni nauli ama kile ambacho utahitaji kwenda mahali pale, Mungu atakujalia kila wakati. Kwa sababu hii dunia ni mali yake. Anaangalia moyo wa mtu. Kwa hivyo unaweza kushirikiana tu na watu na jambo la aina yako. Sio na kila kitu, huwezi kushirikiana na kila kitu. Na ndio sababu nasikia Mungu akisema katika kizazi hiki, tokeni miongoni mwao, msije mkapata mapigo yake. Tokeni katika madhehebu yule kahaba mkuu na binti zake, msije mkapokea mapigo yake. Anasema tokeni miongoni mwao ili tuweze kuwa na ushirika wa wateule wa Mungu. Lakini ili tuweze kuwa na ushirika, kama vile ambavyo nimesema, katika vikundi vya kawaida vya watu hapa duniani kuna jambo linaitwa initiation, eh? Kuna taratibu huwa zinatekelezwa pale kufanya mtu mwanachama ama kufanya mtu memba wa hilo kundi, mahali ambapo wanaweza kuongea mambo ya siri ya hilo kundi. Na tukija hapa katika kanisa la Mungu aishie, kuna jambo ambalo lazima Mungu akufanyie pia uweze kuingia mahali hapo, uweze kuwa na ushirika wa kiungu na wale wa aina yako. Na hilo jambo ni kuzaliwa mara ya pili. Jambo hilo ni kuzaliwa mara ya pili. Tunaingizwa katika mwili mmoja, tunaingizwa katika ufalme wa kiroho, a mystical kingdom. Tunaingia pale katika ufalme wa kiroho because it is a mystical. Unajua mystical ni kitu ambacho hakieleweki. Na hivyo ndivyo ilivyo na kanisa la Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Nicodemus, mtu aliyezaliwa na roho ni kama upepo, haijulikani unatoka wapi na unakwenda wapi ule upepo. Hivyo ndivyo ilivyo na mtu ambaye amezaliwa kwa Roho Mtakatifu. You must be initiated into that. Nabii anasema katika ujumbe wa ndoa na talaka, anasema kuna ubatizo wa maji na kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anasema ubatizo wa maji unakuleta katika ushirika wa kanisa kama hili. Tunakutambua wewe ni ndugu na wewe ni dada kwa sababu umemkiri Yesu Kristo na umechukua hatua ya kubatizwa na kufanya ushuhuda wa hadhara ya kwamba umemwamini Bwana Yesu Kristo. Lakini bado haujaingia ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Kwa sababu ubatizo wa maji unaonesha umetubu, unaonesha dhamiri njema mbele ya Mungu, lakini haujaingia ndani ya Kristo kwa sababu ya ubatizo wa maji. Lakini wakati unabatizwa kwa Roho Mtakatifu, basi hapo umeingia ndani ya Kristo na umeingia mara moja ya kutosha. Hakuna siku ambayo utatoka pale, umeingia mara moja ya kutosha. Anasema ubatizo wa maji unakuleta ndani ya kanisa kama hili, ushirika, ama kanisa lingine mahali, local church. Na anasema ubatizo wa Roho Mtakatifu unakuingiza ndani ya Kristo. Na ukiingia ndani ya Kristo, hapo ndio unaweza kuwa na ushirika wa kiungu kabisa na ndugu mwingine na dada mwingine. Hapo ndipo ushirika unawezekana. Na huo ndio ushirika wa wateule. Na hapo ndio maandiko yanasema ya kwamba watoto wa Mungu wote watafundishwa na Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kama vile ambavyo tumesema siku nyingi, yeye ni mwalimu wa ndani. He is an inside teacher. Mwalimu wa ndani akiwa ndani yako, akiwa ndani yangu, akiwa ndani ya mwingine, tukiketi tutaongea lugha moja. Sio lugha ya hapa duniani, lugha ya neno la Mungu, lugha ya ufunuo wa Yesu Kristo. Na watu wanapuuza kuzaliwa mara ya pili, na watu wanapuuza ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ni kuzaliwa mara ya pili. Haiwezekani kuwa na ushirika kabisa wa kiungu kama watu hawajaingia mahali pale. Tuelewe jambo hilo. Ninajua kuna wateule wengi ambao hawajapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Uzuri ni kwamba walikusudiwa jambo hilo kabla ya misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo wanapoendelea katika haya maisha, wakati fulani katika safari ya maisha yao, Mungu atawatembelea na kuwajaza kwa Roho Mtakatifu. Mwishowe, kila mwaminio ambaye atanyakuliwa lazima awe amezaliwa mara ya pili, kwa sababu mpango wa Mungu ni huo. Wale ambao wanakuja kunyakuliwa ni watu walio ndani ya Kristo. Na Biblia inasema hivi, ili uingie ndani ya Kristo, tunaingia ndani ya Kristo kwa roho moja.
Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ili tuweze kuwa na ushirika pale. Huo ndio ushirika halisi wa waaminio, mahali ambapo tunaingia pale na kuna Roho mmoja ambaye anaunganisha hao watu, wanakuwa kitu kimoja na wanaongea lugha moja ya ufunuo wa neno la Mungu. Na hapo ndipo nabii mmoja katika Agano la Kale alitabiri kusema watoto wa Mungu watafundishwa na Mungu akiwa ndani yao. Tunaongea juu ya Roho Mtakatifu akiwa mwalimu wa ndani. Hebu tusome Yohana 6. Yohana 6. Yohana 6 mstari wa 43 mpaka mstari wa 45, Yesu akinukuru huyo nabii aliye katika Agano la Kale. Nadhani ni kama sikosei, nadhani Isaya, jambo kama hilo. Nasema hivi, tuanze mstari wa 41. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Wanakwazika kwa sababu ya jambo hilo. Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Wale ambao wanaingia katika huu ushirika wa wateule ni wale ambao wanafundishwa na Mungu. They are taught of God. Mambo haya baadaye nabii ameeleza vizuri sana katika nyakati za kanisa na kusema ya kwamba ili tuweze kufundishwa na Mungu ni kwa njia ya Roho Mtakatifu akiishi ndani ya nafsi ya kila mwaminio. Unafundishwa neno kutoka ndani. Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu analeta mambo ya Yesu Kristo na kuyafanya dhahiri kwa moyo wako, kwa sababu kuna Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ambaye ni mwalimu, anakuongoza katika mambo haya. Paulo anasema mahali pengine, hakuna mtu anaweza kujua nia ya mtu isipokuwa roho iliyo ndani ya huyo mtu. Hivyo hivyo hakuna mtu awezaye kujua nia ya Mungu isipokuwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hapo ndipo tunaweza kujua nia ya Mungu. Na wakati ambapo tunafundishwa neno namna hiyo na tunakuwa na ushirika, inaleta harmony, inaleta uwiano, inaleta harmony. Kwa mfano, angalia Paulo na Petro. Kiangalia Paulo na Petro walipoanza safari ya Ukristo hawakuwa pamoja. Petro alikuwa na wale mitume wengine, lakini Paulo hakuwa pale. Wakati hawa wameshaokolewa, wameshakuwa na Yesu Kristo, Yesu ameondoka, wamekaa Jerusalem, wamevikwa na uwezo kutoka mbinguni. Huyu alikuwa bado ni Mfarisayo na ambaye alikuwa na juhudi sana baadaye katika kulitesa kanisa na kuliudhi kanisa. Hakuwa katika chumba cha juu wala hakuwa chini ya huduma ya Yesu Kristo wakati Yesu Kristo alikuwa na mwili hapa duniani. Alipatikana akitesa kanisa kwa kila njia. Lakini siku moja Mungu akamnasa wakati alikuwa anaenda Dameski kwa minajili tu hiyo ya kutesa wateule. Na wakati aliokolewa, Biblia inasema ya kwamba akaanza kumhubiri Yesu Kristo. Na baada ya muda akaazimu ya kwamba ataenda kule Yerusalemu akutane na wale mitume ambao walikuwa na Yesu Kristo, waweze kuketi pamoja, walinganishe imani, asiwe anafanya kazi ya bure, asiwe anakimbia bure. Anasema hivyo Paulo mwenyewe. Na alipokwenda Yerusalemu wakakutana na akina Petro na wale wengine. Anasema hivi katika kitabu cha Wagalatia, na wakaona ile neema niliyopewa. Yaani wakaona hivi ile injili ambayo Paulo alikuwa anahubiri ndiyo hiyo walikuwa nayo. Na kwa hivyo wakakubaliana ya kwamba we Petro endelea na Wayahudi kama mjumbe wao, nami niende kwa mataifa. Paulo akaenda kwa mataifa, Petro kwa Wayahudi, lakini wanahubiri jambo lile lile, na hawakuwahi kuwa pamoja kule awali, lakini ni watu aina moja, wameokolewa na Mungu mmoja na wana roho mmoja ambaye anaishi ndani ya nafsi zao. Na hiyo ndiyo sababu baada ya kukutana, baada ya miaka kadhaa, Wangeweza kuwa na ushirika, wangeweza kuona wako na neema ile ile, na wangeweza kusema ya kwamba huyu aende kwa mataifa na huyu kwa Wayahudi, kwa sababu wamefanywa initiation. Kuna jambo Mungu amefanya la kuwaingiza katika ule ufalme wa kiroho, mahali ambapo washirika wa ule ufalme wanaweza kuwa na ushirikiano. Wajua haya mambo, ile shida unaona katika ujumbe, na unaona watu wanaweka tafsiri ya kibinafsi, mafundisho ya uongo yanatokea, ni kwa sababu hilo jambo halipo. Watu hawana ushirika wa kweli, na hiyo ndio sababu mpaka vikundi vinatokea. Mtu anaanzisha kikundi na angetaka hicho kikundi kiwe na makanisa mengi sana katika sehemu tofauti za ulimwengu, yeye akiwa kiongozi wa hicho kikundi, ambalo si jambo lingine ni kuhamisha mawazo ya kidhehebu kutoka kwa madhehebu na kuleta kwa ujumbe. Kwa sababu kusudi la Mungu si jambo kama hilo. Kusudi la Mungu ni watoto wake, wana na binti wa Mungu, waweze kuwa ndani ya ule mwili, mahali wanaweza kuwa na ushirika mmoja na mwingine. Sasa ukiangalia siku ya leo kwa mfano, wakati nabii tuseme alikuwa anaongea mambo ya ngurumo saba, kueleza ngurumo ni nini, wakati alikuja kuongea juu ya muhuri wa saba, kuna mambo mengi sana hakutaka kutaja, kwa sababu kama shetani angepata haya mambo angeiga. Na haya mambo hayakusudiwi kila mtu, kuna tabaka la watu Mungu amekusudia. Ndio hata sababu nabii anasema katika nyakati saba za kanisa, anasema kitabu hiki cha Ufunuo si cha kila mtu. Na sisemi ya kwamba madhehebu hawatasoma, huwa wanasoma usiku na mchana, lakini hawajui ni nini kiko pale, wanasoma tu kama hadithi. Nabii anasema kitabu hiki cha Ufunuo sio cha kila mtu, lakini ni cha tabaka la kinabii. It is meant for a prophetic class. Sio watu wa kila aina. Kuna watu ambao wamekusudiwa hicho kitabu cha Ufunuo kwa sababu ni wao wanaweza kuelewa. Nadhani tunaona jambo hilo ya kwamba ni kundi fulani la watu Mungu amekusudia, na sio kundi la watu ambao wamejiunga pamoja wakatengeneza kikundi katika ujumbe. Sivyo, ni watu Mungu aliteua kabla ya misingi ya ulimwengu, wateule wake katika haya majira. Na sasa wakati anakuja kuongea juu ya muhuri wa saba, anasema it is a total secret, ni siri kikamilifu. Anasema ya kwamba ina sehemu tatu, na kwa msaada wa Mungu nitaongea juu ya sehemu moja, na hiyo sehemu moja ni zile ngurumo saba. Siri inalala, siri ya Mungu ya huu muhuri wa saba inalala nyuma ya zile ngurumo saba. Na alikuwa amesema katika muhuri wa kwanza ya kwamba ngurumo ni sauti ya Mungu. Na kisha akasema, niliona jambo lingine lilifunuka jana la muhuri wa saba, hakusema ni nini. Na nikaona jambo lingine limeruka leo katika chumba changu, limeandikwa lakini ile lugha haieleweki. Kasema ya kwamba ni kwa sababu majira ya kulifahamu hayajawadia, lakini tunaelekea yale majira. Na anasema ya kwamba usiweke tafsiri ya kibinafsi, kwa sababu kama wewe una kipokezi na wewe ni mmoja wa wateule wa Mungu, atalituma kwako katika majira ambayo yanafaa. He is going to send it to you. Mradi wewe ni mteule, Mungu atalituma kwako. Na sasa tutalijua aje? Mungu alisema atalituma kwako. Akilituma kwako na atumie mwingine na mwingine, wataanza kuwa na ushirika juu ya kitu ambacho watu wengine hawawezi kuelewa. Hawawezi kuelewa. Biblia inasema ya kwamba yule ambaye atashinda nitampa jiwe jeupe, na hilo jiwe jeupe hakuna mwingine alijuae isipokuwa yeye, na jina lake limeandikwa pale. Jiwe jeupe ni ufunuo. Ni ufunuo wa Yesu Kristo ambao unamjia mwaminio ndani ya nafsi yake. Huyu akiwa na ufunuo, akiwa na jiwe jeupe, na huyu mwingine akiwa na jiwe jeupe, na yule mwingine, wanaweza kuwa na ushirika juu ya haya mambo ya muhuri wa saba ambayo watu wanasema hawajafunuliwa. Watu wengine wanazidi kusema hawajafunuliwa, na wengine wanazidi kufurahia haya mambo. They are enjoying the blessings thereof, kwa sababu yamefunuliwa ndani yao. Huo ndio ushirika. Ushirika ni zaidi ya watu kujiunga pamoja. Wanasema ya kwamba sisi ni kanisa la ujumbe, sisi ni watu wa ujumbe. Ushirika ni zaidi ya hilo. Ni watu wameingia mahali common, wameingizwa pale na nguvu za Mungu.
Na wanaongea lugha moja na si ya kiakili, lakini ni kwa sababu kila mmoja hapo ana jiwe jeupe. Kila mmoja hapo Mungu amejifunua kwake, na ukisema jambo ninasema hiyo ni amina, kwa sababu hicho unasema it resonates with my soul, kinaambatana na nafsi yangu. You understand that? Kinaambatana na nafsi yangu. That is a real fellowship. Na hiyo ndio sababu mtu ambaye ni mteule hilo hataweza. Hilo hataweza kwa sababu si kwa juhudi na si wale wanakimbia, ni wale Mungu anarehemu. It is God who shows mercy. Na yeye ndiye analeta ufunuo. Hebu tusome pia katika Mathayo 11, Matthew chapter 11, tuweze kusoma mistari kama mitatu pale. Matthew chapter 11, Mathayo 11, 25 mpaka 27. Nasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa maana mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, yaani wasomi na wale ambao ni majitu ya kiakili na wanathiolojia na watu kama hao, ukawafunulia watoto wachanga. Mtoto ni mtu ambaye hana madai, yeye anategemea kile ataambiwa. Na unajua Mkristo halisi hana madai, na hawezi kuja kwa Mungu akiwa na hii attitude, mimi najua sana Mungu. Hawezi kuja hivyo kwa Mungu, anakuja na moyo ambao ni wazi ili aweze kufundishwa. Here am I am Lord, teach me. Unaona? Huyo ndiye anaitwa mtoto hapa. Ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Kasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Sikia hapa sasa juu ya siri ya Mungu. Wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana. Unaona hilo? Na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia, lazima ije kwa ufunuo. Na wale ambao wanapata ule ufunuo wamepata jiwe jeupe. Na wakipata jiwe jeupe, kwa sababu ni watu aina moja, wanaweza kuwa na ushirika mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu anaingiza watoto wake katika hiyo sehemu, unaona, anawaingiza hapo kwa njia ya kuzaliwa, wanakuwa na hilo jiwe jeupe, wanaweza kushirikiana juu ya mambo ambayo mwingine hajui ni nini. Wanaweza kushirikiana juu ya muhuri wa saba. Wanaweza kushirikiana juu ya tulitoka wapi tukija katika hii dunia. What is our origin? Tulitoka wapi tukija katika hii dunia? Na wakiongea hilo jambo wanahisi wako nyumbani sana. They are very much at home wakati wanaongea mambo kama hayo, kwa sababu hayo ni mambo yao, ni mambo ya ukoo wao na ufalme wao na mahali walitoka. Nadhani unaona jambo hilo. Na wanaweza kuongea juu ya position, nafasi yetu ni nini katika ufalme wa Mungu. Wanaweza kuongea juu ya position, nafasi yao katika ufalme wa Mungu, kwa sababu ni watu aina moja, wana jambo moja, wanajua walitoka mahali pamoja. Wanaweza kuongea juu ya lugha isiyojulikana ya muhuri wa saba, unknown language. Think about that. What is that? A white stone coming to you. Kwa sababu hiyo lugha isiyojulikana, angalia vile Biblia inasema juu ya jiwe jeupe. Yule ambaye atashinda nitampatia jiwe jeupe ambalo mmeandikwa jina lake na hakuna mwingine ajuaye isipokuwa yeye. Hiyo ndiyo lugha isiyojulikana, eh? Wanaweza kuongea juu ya jambo hilo kwa sababu wewe unalo nami ninalo, we can fellowship juu ya ufunuo wa neno la Mungu. Alright? Wanaweza kuongea juu ya ukombozi mkamilifu na wanajua mahali wanaenda. Past the curtain of time, maisha haya yakiisha, wanajua mahali wanaenda kwa sababu haya mambo yanaletwa kwa ufunuo kila wakati na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu. Paulo anasema hivi katika Wakorintho, yale mambo Mungu ameweka ama amehifadhi kwa ajili ya wateule wake hayajaingia katika moyo, binadamu hakuyaona na hakuyasikia. Na ujue Paulo kama William Branham alikuwa ameenda ng'ambo ya pazia na hakunena hilo jambo mpaka miaka 14 iishi. Alikatazwa kunena hayo mambo kwa miaka 14. Na hata wakati anakuja kunena hasemi ni yeye, anasema namjua mtu ambaye alienda ng'ambo ile, na ilikuwa ni yeye. Na Biblia inasema haya mambo binadamu hakuyaona, hakuyasikia, hayajaingia katika moyo. Na hata hivyo Mungu anatufunulia haya mambo kwa Roho wake. Sikia hapo. Paulo anasema hakuingia katika moyo, binadamu hakuyaona bado na hajayasikia, lakini yanafunuliwa kwetu kwa Roho Mtakatifu. Hivi kwamba mpaka tunazidi kujua mahali tunaelekea ni mahali gani. Ni kwa sababu tunaingizwa katika mwili mmoja, tunaweza kuwa na ushirika. Na ule ushirika si mambo ya kiakili. Ati tuketi hapa tuone kama tunajua kunukulu ujumbe. Huo si ushirika, huo ni usomi. Ushirika ni mioyo inanena. Ushirika ni moyo kwa moyo. It is heart to heart. Lile ambalo unaniambia linatoka ndani ya moyo, na lile ambalo ninakuambia linatoka ndani ya moyo, maana limewekwa pale na Roho Mtakatifu. Ushirika ni something heart to heart, ni moyo kwa moyo. Tunaweza kushirikiana juu ya ile mana ambayo imefichwa, the hidden manna. Mambo ya Mungu ambayo yalikuwa yamesitirika, tunaweza kushirikiana juu ya hayo mambo. Mtu mwingine hawezi kuingia pale. Ndio maana nabii akasema mahali, unaweza kuniuliza ndugu Branham, ujumbe huu ambao umejaa utajiri wa kiroho namna hii, kwa nini hauenendi kwa yale madhehebu makubwa na yaliyo na sifa? Akasema haiwezekani kwa sababu si chakula chao, wakijaribu kula kitafanya tumbo zao kuwa gonjwa. Akasema ya kwamba chakula hiki ni cha biharusi, it's only for the bride. Na hiyo ndio sababu unaona wakati tunaongea juu ya ushirika wa wateule, ni zaidi ya watu kusema tuko na kanisa letu hapa local church, tuko na kundi letu la ujumbe, kundi letu la ngurumo ama revival, ama kundi letu la neno. Ni zaidi ya mambo kama hayo. Ni watu ambao wameingizwa katika mwili wa Yesu Kristo supernaturally, na kila mmoja ana jiwe jeupe, kimaanisha na ufunuo, na wanaweza kuwa na ushirika mmoja na mwingine. Vile Paulo na Petro walikutana baada ya miaka mingi na wakapata ya kwamba wanasema jambo moja, japo hawakuanza wakiwa pamoja. Nadhani tunaona jambo hilo. Huo ndio ushirika. That's the real fellowship. Na ukikutana na mtu wa aina yako, haijalishi ametoka nchi gani, mnaongea lugha moja. Ule ufunuo wa Yesu Kristo, ule uvuvio wa Roho Mtakatifu ni ule ule. Lakini mtu mwingine ambaye hayuko pale, ushirika hauwezi kuambatana. Hapawezi kuwa na ushirika. Ushirika unakuwepo kwa sababu wale watu ni wa aina moja na wana kitu kimoja ambacho kimemjia kila mmoja wao. Ndio sababu unaona Yesu akasema hivi, wale wageni walikuwa wamealikwa kwenye harusi, basi yule ambaye alikuwa amewaalika, kuna siku alianza kukagua mavazi na akaona mmoja ambaye alikuwa na vazi tofauti, na akaulizwa, rafiki, uliingia hapa namna gani? Asiweze kujibu. Kasemekana afungwe miguu na mikono, awekwe katika dhiki kuu. Na akasema, na huyo mtu atakuwepo, huyo mtu hatakosa kuwepo pale, atakuwepo. Anasema hivyo, na anasema ni mtu ambaye anakuja na anaketi miongoni mwa watu na miaka inaenda na hapati ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anapatikana pale na vazi la kidhehebu, kwa sababu yale mavazi hawa waliokuwa nayo ni Roho Mtakatifu. Ulikuja kwa mlango na mlango ni Yesu Kristo, ukapata mmoja pale akakuvalisha vazi hilo, unaketi na wale wengine mkiwa na mavazi ambayo yanafanana, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na huyu ili aweze kukosa Roho Mtakatifu, nabii anasema ni kwa sababu alikuja na wazo la kidhehebu. Alipitia dirisha, hakupitia mlango. Angepitia mlango angepata lile vazi, lakini alipitia dirisha. Dirisha ikimaanisha ya kwamba alikuja na akasalia na wazo la kidhehebu miaka yote, na hiyo ndiyo sababu hangepata lile vazi. Nabii anasema huwezi kuolewa na wanaume wawili, utaitwa mzinzi. Sasa hawezi kuolewa na Kristo apate Roho Mtakatifu na hali ana mawazo ya kidhehebu ambayo amedumu nayo miaka yote. Sasa mwisho wake ni dhiki kuu. Na ingawa yuko miongoni mwa wateule wa Mungu, kwa kweli hawezi kuwa na ushirika wa kiroho na wale wengine. Kanisa la Mungu aliye hai ni zaidi ya watu kujiunga na kusema tuko na kanisa hapa. Lazima tuingizwe katika ule ufalme wa siri. Lazima kila mmoja apate kuzaliwa mara ya pili. Lazima kila mmoja apate jiwe jeupe. Katika Ufunuo 2 mstari nadhani wa 17. Lazima upate jambo hilo ili tuweze kuwa na ushirika mmoja na mwingine. Na ushirika huo unaleta harmony, unaleta uwiano.
Unaleta imani moja, unaleta maisha ya Yesu Kristo, unaleta kazi za Yesu Kristo na ishara za Yesu Kristo zinakuwa uniform katika ulimwengu. Wale wote ambao wako mle ndani wanakuwa na uwiano, wanakuwa na uzima ule ule, kazi zile zile za Yesu Kristo, uzima ule ule, ishara zile zile, na zinakuwa uniform katika ulimwengu. Na hiyo ndio itasababisha wale wamelala ndani ya Kristo kuweza kurejea. Nasi ambao tumesalia, Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 15 na Wathesalonike pia wa kwanza 4, inasema wale watakuja kwanza, nasi ambao tumesalia mpaka wakati huo tukiwa hai duniani, miili yetu itageuzwa tumlaki Bwana kule hewani. Nabii anasema kile ambacho Mungu anasubiri ni harmony, mwili uweze kuwa na uwiano kwa kusudi la kuleta wale wamelala ndani ya Kristo kupitia nyakati za kanisa. Ni kama Yesu Kristo akileta harmony baina yake na Martha na Mariamu kwa ajili ya kumfufua Lazaro. Kwanza akaongea na Martha. Martha hakuwa anaona vizuri, anasema najua ndugu yangu atafufuka siku ya kiyama. Yesu akamwambia kiyama si siku, mimi ndio ufufuo. Ufufuo si siku ya kiyama, ufufuo ni Yesu Kristo ambaye ni uzima wa milele. Na wakati aliona Martha anaelewa hilo jambo, akamwambia nenda ukaite Mariamu. Na Mariamu alikuwa miongoni mwa waombolezaji. Ni mwaminio akiwa miongoni mwa watu ambao hawajui Bwana amekuja. The Lord has descended. Na Mungu anakuambia tokeni miongoni mwao. Na Mariamu akatoka pale, na wale waombolezaji hawakuelewa ameenda wapi. Labda walidhani ameenda kununua handkerchief ya kupanguza machozi zaidi. Naona? Lakini ameitwa, the Lord calleth for you. Ameitwa ili aweze kushiriki kile ambacho Martha anashiriki. Na wote wawili wakaenda pale kwa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alikuwa analeta uwiano. Alikuwa anawaambia juu ya resurrection, kuonesha ya kwamba ufufuo sio siku, ufufuo ni yeye. I am the life and the resurrection. Yohana 11, Mimi ndio ufufuo na uzima. Na wakati ambapo aliona ya kwamba wameelewa mambo hayo, basi angeenda hiyo hatua nyingine. Kwa sababu wale wako hai wamekuwa na uwiano, wamekuwa na harmony, wanaamini sawa na wako na uwiano na Yesu Kristo, wako na uwiano moja kwa mwingine. Sasa kutoka hapo wangeendea yule ambaye amelala. Na Lazaro alikuwa amelala siku 4 pale, ikisimamia nyakati saba za kanisa. Kwa sababu nyakati saba za kanisa watu wamelala chini ya wenye uhai wanne. Sasa wangemwendea huyu ambaye amelala, kwa sababu wameshapata uwiano. Na ndiposa Yesu akawaambia waondoe lile jiwe. Nabii anasema unaweza kuuliza, mbona Yesu kawaambia waondoe jiwe na hawa kina dada hawakuwa na misuli? Kasema ni kwa sababu walikuwa na fungu katika kuleta ndugu yao. They had a part in resurrecting the brother. Si ni kama sisi siku ya leo tunasema sauti ya malaika mkuu inapitia biharusi. The voice of the resurrection is in the bride. Naona tunaondoka katika njia, Yesu Kristo anapata hatamu, na akipata hatamu ndani yetu ni yeye ataleta ufufuo wale wamelala ndani ya Kristo. Na Lazaro akaletwa, akaungana na dada zake na wakaungana na Yesu kwa sababu ya kuwa na uwiano. Yesu Kristo alikuja kwanza ili aweze kuleta uwiano wa imani baina ya Martha na Mariamu. Na Martha na Mariamu hapo ni sister churches, ni local assemblies. Naona wateule wako katika local assemblies, Mungu analeta uwiano ili waweze kuwa na imani moja, ili aweze kufufua wale ambao wamelala. Kama vile tu nabii anatuambia, wakati bata wanataka kutoka sehemu moja na kwenda nyingine, kwanza wanaungana pamoja pale kando ya ziwa ama bahari, wanaungana pamoja na wanakuwa na revival kubwa sana. They have a revival before migration. Wanakuwa na uwiano, wanakuwa na revival wakiwa pamoja before they start migrating. Na wanaenda in a certain way, wanaenda kwa pattern ya aina fulani wakienda mahali pengine. Anasema hivyo hivyo na waaminio wanakuwa na revival ambayo inaletwa na ngurumo saba ya kujielewa wewe ni nani na kuchukua mahali pako. Wanakuwa na uwiano, yani harmony, wanakuwa na revival, yani ufufuo, kabla ya kwenda katika nchi nyingine. Kwa sababu sisi tukitoka hapa hatuendi katika taifa lingine kama Marekani ama Switzerland. Tunatoka hapa na tunaenda mbinguni. Tunaenda ng'ambo ya pazia katika karamu ya harusi ya mwanakondoo. Lazima tuwe na uwiano, lazima kuwe na ushirika wa waaminio, ambao neno limefunuka hivi kwamba Wakati siku ya kunyakuliwa inakaribia, hakuna mtu anahitaji kuambiwa na wengine. Si mnajua siku inakaribia, kila mtu anajua hilo jambo katika moyo wake. So ni kuambiana tu, si unajua exit hour inakaribia, tunaambiana. Ni kuambiana, tunaambiana, si unajua saa ya kuondoka imekaribia, kwa sababu hilo jambo limefanywa hai ndani ya kila mmoja wetu. Huo ndio ushirika. Na huo ushirika unakuja kwa sababu Mungu kuna kitu cha kiungu amefanya ndani ya maisha yako. There's a supernatural act of God amefanya katika maisha yako, ndio sababu unaweza kuwa na ushirika na yule mwingine wa aina hiyo. Lakini kama watu wanajivunia tu local church na makundi yetu ya ujumbe, sisi ni kundi linaitwa hivi, hiyo hakuna mahali na kupeleka. Tunahitaji kuingia ndani ya mwili. Kila mmoja anahitaji kuwa na jiwe jeupe ili tuweze kuwa na ushirika, the fellowship of the saints. Ushirika halisi kama vile tumesoma hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza, kwa wale ambao hawako wamefika. Kwa ajili ya wakati ningetaka tuombe. Tuombeni. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, pokea sifa na shukurani. Tunakuenzi, tunasema unastahili. Mungu wetu, ninaomba utusaidie tuende zaidi ya kusema tuko katika kanisa la nyumbani. Kila mmoja aingie katika ule mwili, na ule mwili tunajua ni ufalme wa kisiri, mahali tunaingizwa kwa kuzaliwa mara nyingine, na kila mmoja anapata jiwe jeupe, ufunuo wa Yesu Kristo, na anaweza kushirikiana na wale wengine wa aina hiyo Bwana, kabla ya kuondoka katika haya maisha. Asante Baba, kwa sababu umeweka wateule wako katika kila sehemu ya ulimwengu na unajua namna ya kuwatembelea. Ndio maana ukasema tusiweke tafsiri ya kibinafsi katika neno lako, katika ule muhuri wa saba, kwa sababu panapo majira jambo hili utalituma kwa kila mmoja ambaye ana kipokezi ndani yake. Kipokezi ni kusema ni mteule, na mteule ana uwezo wa kunasa siri za Mungu. Na ukasema ya kwamba akinasa siri hiyo ya Mungu itaanza kutoa ile picha ambayo ilikuwa unakusudia. Ndio maana unasema mahali pengine ya kwamba mvuto wa tatu ni Mungu akiwa ndani ya mwili. Tunajua ni mvuto ni Mungu akiwa ndani ya mwili wa biharusi. Basi na usaidie kila mmoja, ututembelee Bwana na uweze kutuinua juu zaidi kuliko mahali tulipo kwa sasa. Tunatukuza jina lako. Tembelea wote ambao ni wagonjwa na uguse miili yao Bwana wanaposikia huu ujumbe, na kuweze kuondoa maradhi katika miili yao kwa jina la Yesu Kristo, na uweze kusuluhisha tatizo lingine lolote ambalo linakumba watoto wako Bwana. Naomba ya kwamba uweze kusuluhisha kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, tunakuenzi, tunasema unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.